Na vitu inaongeza kwa mara kwa mara. Sasa kama unga saa hii kilo 2 imeenda pesa ya juu sana, na huwezi kukula ugali mchana, ama huwezi kuwa na watoto watano ama watatu kwa nyumba wapikie. Nasikia uchungu sana. Huwa saa zingine najikalisha tu chini naanza kulia peke yangu. Saa zingine tukikosa kabisa, kama na saa zingine naanza waambia, naanza kutafuta tu tupate kidogo tutengeneze hata uji ya mahindi tu tukoroge. Nawaambia tukunywe na tulale. Mimi nimeacha kama maziwa sinunui. Unaona, maziwa sinunui hata kabisa, kwa sababu nilikuwa nanunua maziwa 2 ndio itosha watoto wangu. Mkate nilikuwa nanunua hata 2 ndio itosha watoto wangu. Saa hii sinunui. Saa hii nawatengenezea strong. Hivyo tu. Hata hii ugali ikibaki, tukipika jioni, halafu bila maisha imekuwa ngumu, hatutupangi hii ugali. Tunaweka hivi, halafu mtoto hata at least akikuja jioni ndio namkatia kidogo, halafu namwambia kata kabisa kidogo upakishie mwingine ndiye akule.
204. Sukari ya paketi tulikuwa tunauza hapa na shilingi 80 kilo moja, kilo mbili 160. Lakini sasa hii kilo mbili tunauza 350 na haipatikani. Wengi wanalia, hata wanafikiri kurudi nyumbani.
Sasa ile shida tuko nayo kubwa sana, bei ya vitu kupanda kila siku. Maziwa ni 70, unga ni 150, unaona hata sukari haiko na ukipata ni 180 kwa kilo moja.
Kadri siku zinavyosonga, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi, na kilio cha wengi ni kimoja tu: suala hili lishughulikiwe haraka iwezekanavyo. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.